Hujambo mtazamaji wangu, tunafurahi kwamba tumekutana nanyi siku ya leo ili tuendelee kujifunza zaidi neno la Mungu kwa swala kuu ambalo tunaliangalia la kutatua matatizo. Mungu na akubariki tunapoangalia matatizo yetu, jinsi ya kutatua katika njia ya Biblia. Tunaanza siku ya leo kwa kuangalia neno kuu, kujiona kama hauwezi jambo lolote. Tuombe. Baba yetu, ni asante. Tumekufa moyo mara nyingi kwa kuona kwamba hatuwezi, lakini tunaweza yote katika wewe ambao unatutia nguvu. Asante katika Kristo aliye mwema na mkombozi wetu. Amen. Mtazamaji wangu, mara nyingi tunajiona kwamba hakuna jambo lolote ambalo tunaweza tukafanya. Mara nyingi hata wewe umekufa moyo kwa mambo mengi ambayo unayoyafanya. Hata wakati mmoja unajaribu kulifanya lakini unaanguka. Unajaribu kusimama na kuendelea katika biashara yako, unapata kwamba zinaanguka. Mpaka unaangalia kwamba mambo mabaya yote yanaelekezwa kwako. Unaangalia kwamba jambo nzuri halitaweza kutoka katika familia yako, jambo nzuri haliwezi likatoka katika maisha yako. Unajiona kwamba haufai, hakuna kitu chochote kizuri ambacho unaweza ukakifanya. Na siku ya leo nimekuja nikuzungumzie na nikupe moyo kwa kukuambia kwamba wewe ni mshindi na zaidi ya mshindi, maana umeumbwa katika mfano wa Kristo Yesu. Watu wengi wanapojiona kwamba hawawezi, kitu wanafanya ni kujiweka tu hivyo, sasa mimi wacha nikae tu, wacha nikae tu hivyo, nikae, hakuna kitu nitafanya. Lakini kwa kukaa hivyo wanakosa matumaini, na kwa kukosa matumaini wengi hufa wakiwa maskini ama katika hali mbaya ambapo Mungu hangewaumba waweze kuishi. Leo tunaangalia kwamba mtu ambaye anajiona kwamba hawezi, Biblia inazungumzia nini? Maandiko yanasema katika kitabu cha Yohana 6 fungu lake la 45 kwamba imeandikwa katika manabii wote watafundishwa na Mungu. Yeyote amsikiaye Baba na kujifunza kutoka kwake, huyo huja kwangu. Neno la Mungu linasema kwamba yeyote amsikiaye Baba huja kwake, na wote watafundishwa na nani? Watafundishwa na Mungu. Kama unataka kushinda majaribu yote, matatizo yote, itakubidi uende katika shule ambapo Mungu mwenyewe ndiye mwalimu, ili Mungu apate kukufundisha. Akikufundisha, hakika hautaweza kuanguka katika mtihani wa maisha. Utaweza kushinda na utaweza kuendelea mbele. Lakini mara nyingi unapata kwamba tunaishi tukiwa tunang'ang'ana na nafsi zetu wenyewe, kwa nguvu zetu wenyewe, na kwa kung'ang'ana hivyo tunaanguka na hatutaweza kusimama kamwe. Na hivyo nimekuja nikuzungumzie wewe mwenyewe ambao unajiona kwamba hauwezi. Na kama unajiona kwamba hauwezi, mjue Mungu anaweza na ndiye atakusaidia kutoka kwa majaribu ambayo uko ndani. Mungu mwenyewe anasema kwamba imeandikwa, neno lake linasema kwamba imeandikwa katika manabii, wote watafundishwa na Bwana ama na Mungu, yeyote amsikiaye. Sasa hapa kuna watu ambao hawataweza kumsikia Mungu anapozungumza. Na wewe unaweza kuwa kwamba haumsikizi neno la Bwana, ndipo maana uko katika matatizo fulani. Lakini utakapoamua kumtafuta Mungu, hakika njia zako zitafunguliwa. Mtazamaji wangu, siku ya leo, kitabu cha Wakorintho wa pili 2 fungu lake la 14 nasema, lakini Mungu ashukuriwe, yeye ambaye siku zote hutufanya tuandamane kwa ushindi tukiwa ndani ya Kristo Yesu. Hivyo katika kila jambo, katika kila hatua ambapo uko ndani, Bwana afanye nini? Ashukuriwe. Hivyo ninapopitia magumu, Bwana afanye nini? Ashukuriwe. Ninaposumbuka na matatizo ya kila aina, ninaposumbuka na mambo kadha wa kadha, Ni mshukuru Mungu. Ninapojiona kwamba siwezi, nisikae pale pale, bali nimshukuru Mungu ili apate kunisaidia niweze kusimama imara. Hivyo mtu yeyote ambaye anamjua Mungu kwamba ndiye alimuumba asijione kwamba hawezi. Neno la Mungu linatuambia wazi kwamba tusijione kama hatuwezi. Wana wa Israeli walipokuwa pale nyikani wakajiona kwamba hawawezi, na walipojiona hivyo wakaanza kunung'unika, na kwa kunung'unika tunaona kwamba adhabu ya Bwana inawaangukia. Usinung'unike, usijione kwamba hauwezi. Neno la Mungu linasema Yesu akamjibu akamwambia, hivi sasa hautambui lile ninalolifanya, lakini baadaye utaelewa. Neno la Mungu linatuambia nini hapa? Kristo Yesu akaja akiwa na bakuli la maji, akiwa na kitambaa, akawadhawadha miguu wanafunzi wake. Lakini Petero tunamuona anakataa kwamba hauwezi ukanifanyia hivi. Kristo Yesu akamwambia, kwa sasa hivi hauwezi, lakini wakati utakapofika utajua. Hivyo na wewe mwenyewe unaweza kuwa unayapitia matatizo fulani hapa mpenzi, unayapitia magumu na unaona kwamba nitaweza kweli, nitatoboa mwaka huu kweli. Nakwambia hauwezi kujua saa hii, lakini wakati utakapofika utaelewa kwamba ni Kristo peke yake ambaye atakutoa katika majaribu ambayo uko ndani, katika matatizo ambayo unayapitia, ni Kristo atakuondoa pale ndani ya hayo matatizo. Na hivyo mpenzi, muweke Mungu sehemu ya kwanza katika kila jambo unalolifanya. Na unapofanya hivyo unapata kwamba Mungu atasimama pamoja nawe, Mungu atakushindia, maana yeye ni ndiye mshindi, ndiye mkuu katika mambo yako yote. Usiwe unang'ang'ana kwa nguvu zako wewe mwenyewe, hautaweza kushinda. Unaweza kung'ang'ana hivyo utaishi uking'ang'ana, ung'ang'ane nguvu zako siishe, na uishi ufe kama mtu ambaye hana matumaini. Neno la Mungu linatuambia, lakini nilisema nimetumika bure, nimetumia nguvu zangu bure bila faida. Watu wengi wamefika katika hali hii kwamba nilileta pesa za mkopo nikaweka katika hii biashara, nimetumia nguvu zangu, kila siku naamka nikuja hapa biasharani, lakini pesa zangu na kila kitu changu nimetumika tu bure, hakuna faida. Hata hivyo linalonistahili liko mkononi mwa Bwana, nao ujira wangu uko kwa Mungu wangu. Isaya anakuzungumzia wewe hapa, ambao unajiona kwamba hauwezi, ambao unajiona kwamba haufai, ambapo umeona kwamba umetumika bure. Mara nyingine unaweza kuwa umefanya kazi, umefika mwisho wa mwezi, ukielekea kupata ndio wanakuambia kwamba hapa imefikia mwisho, mwezi ujao hatukutaki hapa. Unaona kwamba umekaa katika hiyo kampuni miaka kama 10 na sasa hawakutaki tena. Umeona kwamba miaka hii 10 nilikuwa nimefanya kazi yangu, nimetumika hapa bure. Neno la Mungu linatuambia kwamba Bwana ndiye ako na kila kitu chako. Usiwe unaogopa jambo lolote. Usiwe unajiona kwamba hauwezi. Nimetumia nguvu zangu bure bila faida. Hata hivyo linalonistahili liko mikononi mwa Bwana. Hiyo ndiyo hatua nzuri. Mwenye kufikiria anafikiria, na ujira wangu uko kwa Bwana wangu. Ujira wako na uko kwa Bwana wako tu peke yake. Ukimjua hivyo, mambo yako yataenda vizuri. Sasa Bwana asema, yeye aliyeniumba tumboni mwa kuwa mtumishi wake, kumrudisha tena Yakobo kwake na kumkusanyia Israeli, kwa maana nimepata heshima machoni pa Bwana. Israeli walikuwa wamepotea, walikuwa wametupa matumaini, walikuwa wameona kwamba hakuna kitu watafanya, lakini Mungu aliweza kuwarudisha, akaweza kuwasimamisha, wakawa wamestahimili, wakawa wamesimama imara katika mambo magumu ambayo alikuwa anawakujia. Je, Mungu anaweza kusimama pamoja na wewe? Ndiyo. Je, Unaweza kuamini mambo yake kwamba anaweza kukusaidia, ndiyo. Na imani hiyo haiwezi kaanza kesho, inastahili kuanza leo, inastahili kuanza saa hii, ili tuweze kusimama imara mpaka ile siku atakaporudi, ili atupe nguvu ya kusimama katika haya maisha. Mungu huyo anasema kitabu cha Ufunuo 14 fungu lake la 4 kwamba wale wote ambao watakaa pamoja naye ni wale ambao wamefua mavazi yao, ambao hawatachanganyika ama hawachanganyika na mambo ya kidunia hii. Tunaambiwa kwamba kama unataka ufanye mambo mazuri ama Mungu afungue njia zako, lazima wewe mwenyewe umtambue Bwana na ujue yeye ni nani katika haya maisha yako. Umuweke wazi. Umejiona kama hauwezi, lazima utoke uje umwambie kwamba Bwana, hakika niko hapa na sijajichanganya na mambo ya ulimwengu, naamini neno lako na naamini kwamba utaniokoa. Na ukimwamini hivyo, hakika Mungu ni mwaminifu, hataweza kuacha. Lakini mara nyingi unapata kwamba watu wamejichanganya, au katika kwa uganga au katika mambo ya uchawi, na hayo yote unamuendea Mungu. Kama utaenda kwa uganga, uende kwa uganga peke yake. Lakini wale ambao wanajua siri kwamba Mungu ndiye anapeana kila kitu, wanaenda kwake, na wanapomwendea kwake, hakika anawastawisha na anawaimarisha, na kila jambo ambalo wanalifanya linastahimili na linakuwa imara. Hapa ndipo penye wito wa subira ya uvumilivu wa watakatifu, wale wanaozishika amri za Mungu na kudumu katika uaminifu kwa Yesu. Sasa kwa wale watu wanaomjua siri za Mungu ni kuwa wavumilivu. Huwezi ukaamuka siku moja tu hivyo. Wale watu ambao ni mapondia wanaopigana, huwezi amuka siku moja uwe mshindi. Lazima uwe unafanya mazoezi, lazima uwe unafanya, lazima uwe unapata hasara, lazima uwe unaanguka na wakati mwingine unashinda, ndipo upate kusimama. Na inahitaji uvumilivu. Maandiko yanatuambia kwamba we ambaye unajiona kwamba hauwezi, na kuzungumzia siku ya leo na kuambia kwamba kitabu cha Ufunuo 14:12 nasema kwamba hapa ndipo penye wito wa subira ya na uvumilivu wa watakatifu, wale wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo. Lazima ujue siri hii kwamba si hata mtoto unapomzaa hatoki tu mikononi mwako akaanza kutembea. Lazima awe anachikokota, anatambaa, ndipo aanze kusimamia kitu, ndipo aanze kusonga polepole hatua ya kwanza mpaka afike. Iweje wewe utake kuamka siku moja na uweze kutembea? Hapana. Siku ya leo